Wabunge wa muungano wa Azimio wamesisitiza kuwa mpango wa maandamano Jumatatu ungalipo. Wakiongozwa na kinara wao bungeni Opiyo Wandayi, wamesema maandamano ni njia pekee iliyosalia kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha.
Our decision, therefore, to march on Nairobi on Monday is born out of necessity. We fully support it and we appeal to all Kenyans to come out peaceably and unarmed.
On Monday, we converge in Nairobi for a special general meeting to tell Mr. Ruto and Mr. Rigathi that Kenya belongs to us all, regardless of how or whether we voted and contributed to UDA campaign kitty.
Unaambiwa kwamba baada ya mimi kuwekelea Biblia chini, bei ya unga itashuka. Baada ya wakulima kuvuna zao lao lile ambalo waliwapa mbolea wakati walikuja, hati bei ya unga itashuka. Haikushuka.
Msimamo wao umeungwa mkono na chama cha KANU ambacho kimesema bado kiko imara baada ya Nick Salat kujiunga na chama cha UDA.
Yes, of course we are supporting. That's the position of Azimio, isn't it? Yes. And we are members of Azimio. So we always, that is our position.
Wabunge wa muungano wa Kenya Kwanza nao wamesimama kidete na kusema serikali haitayumbishwa na maandamano. Kupitia kinara wao katika bunge Kimani Ichungwah, wamesema Raila anatumia maandamano kuafikia malengo yake ya kibinafsi.
A desperate Raila has realized that he is too old, too weak to mount any substantial campaign in 2027 and has resorted to theatrics.
Watu wa Lower Eastern huko tunajaribu, we are trying to cry more than the bereaved. Sisi hatukushindwa, hatukushinda. Sasa sijui ni haja gani tunaambiwa twende kwa kusaidia maandamano. Naona ndugu yetu Kalonzo pale mbele na hakuwa kwa ballot paper.
Hata hivyo, wameonya muungano wa Azimio dhidi ya kuchochea ghasia.
And we want to encourage the president and all security agencies to spare no effort and no energy to protect lives, protect people's property in Nairobi and outside Nairobi in other cities.
Giverson Maina, K24, Nairobi.